Alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ni NBC Premier League ambapo KAGERA Sugar anacheza na Simba Sports Club. Uwanja ni wa Kaitaba na wana alama 33, ikiwa ni alama moja tu. Hilo ni jambo ambalo linasubiriwa na kuona nini kitatokea, lakini matokeo mengine tofauti na ushindi kwa maana ya sare. Mwamuzi wa kati ni Hussein Katanga anatoka Tabora, wakati Makame Mdogo Staff Sergeant kutoka kikosi cha 82 pale Shinyanga kisha na Zimbwe Junior, yeye kaja Kagera, mwenzake yuko Simba. Kikosi cha KAGERA Sugar mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, akiweka sawa sawa Mzamiru Yasin Saidi katikati kama kawaida, yeye na Baba Karsa alikadhalika watakuwa pale pamoja na Sadio Kanoute, lakini winga Baba Isaya Majeshi Kataraia Minziro akicheza timu ya watoto ya vijana. Juma Mgunda mchezaji wa zamani CBA pamoja na Coastal Union coach Katanga akiweka mambo yake sawa sawa. Karibu sana kwenye matangazo haya. KAGERA Sugar akicheza na Simba kutafuta alama tatu zilizo muhimu. Mzamiru kazuri tena Steven Dua. Oho, Michael Kublani kwenye nafasi maridadi, Kublani!
Pembeni kabisa kwenye wavu kule anajinamia. Alibaki na Bukenya. Bukenya ashakubali ile.
Akiamua kuitumbukiza ndani kule, kazuri ya Ayubu Lakred. Lakini kwa sasa kona wanapiga wao Kagera mbili. Nikizwa chini kule. Hakuna letarajia, si wachezaji wa Kagera wala wa Simba, mpira umepita tu.
Chipukia wakicheza nafasi hiyo wanamtazama yeye.
Hiki ndo ambacho kilitokea. Hakuna mchezaji yoyote ambaye alimaki mpira ule. Hussein Katanga tumbukizwa ndani kubwa huku, Kanoute anaingiza ndani kule. Oh! Offside. Hussein Katanga tumbukizwa ndani kubwa huku, Kanoute anaingiza ndani kule. Oh! Offside. Muona akicheza. Si wengine tumemwona ndo anamaliza maliza 92 93. Mwenyewe Che Malone Fondoh pengine anaona mambo kama yaendi hivi. Anaambiwa kama mambo yaendi nenda wewe. Akaamua kwenda yeye kabisa. Zimbwe Junior anaitumbukiza kubwa ndani kule. Bado inazagazaga nafasi ile kwa Simba. Anatangulia Simba. Shuti linakwenda moja kwa moja. Akilinyosha Ladack Juma Chasambi. Kama alinisikia alisema na assist moja, akasema atarekebisha namba zako hizo. Na mimi naingia kwenye record za wafungaji wa msimu huu. Shuti limeenda mwendo wa nyoka. Nyoka huwa hapai, chini chini, moja kwa moja mpaka kwenye nyavu. Kijuma Chasambi. Angefanya nini tena Ngereka? Minziro haelewi nini kimetokea ndani ya dakika hii. Tazama hivyo.
Ilikuwa ni free kick, mpira mrefu hivi, second ball. Chasambi akaonyesha kwa nini anazidi kuaminiwa na kocha Juma Mgunda. Shuti moja la maana, amekunjua goti lile ikazama ndani ya kamba, hana cha kufanya Ngereka. Simba wanaonesha ukubwa wao.
Yule wa Kagera na kadi ya njano iko mkononi kwa mwamuzi. Anauliza unahitaji daktari? Anasema hapana, basi nitaamka mwenyewe. Pale sawa, alijua pengine mchezaji wake anapewa kadi. Steven Dua sijui anataka kufanyaje.
Kasi ule.
Kazuri. Tani maridadi sana ameifanya leo Brechirwa katikati ya mabeki, anawekwa chini. Mwamuzi anamwambia mpira ule pale chini. Che Malone Fondoh
Kanuni ya kuwa kiungo bora ni hiyo Blechirwa hiyo.
aliwakataa watu watatu. Chenga moja watu watatu haitokei mara kwa mara. Mbaraka Yusuf Abeid. Mbaraka anajaribu shuti la mbali ile cheza uzuri na unyaka goalkeeper Ayubu Lakred. Mpaka Tanzania alafu vitu vile ukashindwa, tutakutilia mashaka uwezo wako, maana zaidi ya yadi 30.
Baraka Yusuf Abedi
Babakar Sarr kajisikilizia sana ile, oho. Hey, imekuwa bahati kwao ni foul. Wote wameng'aka. Foul.
na mpira mguuni.
Na kadi ya njano inatoka kwa Galiwango. Anaonekana kukataa kwamba hapana bwana. Njano ikienda kwake. Wamefunguka wawili juu kule na amewaona. Nafasi nyingine tena kwa Ladack Juma. Chasambi! Ni kwa sababu kakosa, angepata binafsi neno hilo lisingetumika. Ila wenzake walikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Yes, kazi kubwa anaifanya Mzamiru Yasin.
Ni Barua, Simba kwenye shambulizi lingine, Barua ndani ya boksi. Barua anafinya tena. Barua kapiga nje kwenye mashavu ya nyavu.
Fred Michael alikuwa katika nafasi nzuri ile. Ilikuwa tu ni kuinua macho na kutazama wenzake wamekaa wapi.
Ashamtengea kabisa, anamwambia nipe hapa. Balua akalazimisha kupiga.
Naam. Bila hata kuongeza sekunde, dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja plan kumiza kabumbu lile, na yeye ndo amekuwa kwanza kuligusa. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Mmoja anatumia kushoto, mwingine anatumia kulia. Anapiga nani? Edwin Balua cheza, anapangua goalkeeper Alan Ngeleka. Mpira na kwingineyo ni alipofunga kwenye mechi dhidi ya Simba akiwa Tanzania Prisons, alifunga kwa staili hizi hizi. Haya, kazuri kuta Yeriko akitafuta namna ambavyo anaweza kautoa mpira ule kona. Alikosa usaidizi, wenzake walikuwa mbali, hakuna ambaye alionekana kwenda kumsaidia. Kila akiangalia anaona amepiga saiti mira karibu mara mbili, lakini hakuna mtu karibu. Kila akipiga saiti mira haoni kitu kwenye kioo. Amesharuhusiwa kupiga. Luenda anaingiza chini chini ndani kule, inakuwa ndani kule, wanasawazisha Kagera Sugar. Anaumalizia, anaweka moja kwa moja Obrey Chola Chirwa. Anaisawazishia Kagera Sugar, anaambia okay, pengine aliitwa mzee huku anashangilia kama Kidiaba. Naye ni Mkongo bila shaka, role model wake ni Kidiaba. Lakini Chirwa kule anatembea kama mzee kabisa na mkongojo. Pengine watu walimwambia amezeeka. Sasa naambia utu uzima dawa, na dawa zenyewe ndio hizi. Benchi la Simba linalazimika kutoa maelekezo.
Kagera wamepata kona nyingi sana, lakini hawakuzifanyia kazi wala hazikuwapa matokeo. Sasa wakajaribu kona moja ya chini, imekuja kwenye kimo cha chini hivi, finishing ya viwango vya hali ya juu. Kona za juu wameona kama haziwalipi hivi, wakachange plani, kona moja ya chini, Obrey Cholo Chirwa katika nafasi sahihi.
Wanaondoka sasa Simba. Chasambi weka kwenye njia ndani kwa Freddy Michael Koublan. Freddy Michael anamkuta mtu ndani ya boksi. Koublan anacheza, golikipa anukamata ile. Allen Ngeleka.
Fred Michael alionyesha uwezo wake katika kupunguza mabeki ile. Lakini kwa chini kabisa mchezaji kama Sikusei Chasambi kwa ameshatengeneza V, lakini kwa maeneo yale ni ngumu sana kwa mshambuliaji.
Kagera bado. Mzamiru Yasin anababatiza. Tosha mali ile Bukenya. Upande wa pili sasa huku. Kipa katoka ndio. Kontrol ndo imemwendea vibaya. Katikati kazi yake kugawa mipira tu. Akiweka mrefu ndani huku Babakar Sa Ladak. Chasambi. Kanoute. Kanoute ameunyanyua ndani kule, nafasi ile kwa Simba, anachanganyana wenyewe.